Rais wa heshima Mo Dewji ameweza kuwaondoa hofu mashabiki na wanachama wa Simba kwamba msimu huu unaokuja mambo yatakuwa shwari kweli kweli, mambo yatakuwa bam bam, mambo yatakuwa moto kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na ukurasa wake wa Twitter aliweza kuzungumza ama kuandika maneno ambayo yalikuwa akisomeka kwamba wanasimba, tulieni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yanakuja mazuri sana. Hiyo ndio kauli ambayo aliweza kuiandika Mo Dewji ama bosi wa wana Msimbazi. Akasema kwamba wanasimba, tulieni, ondoeni pressure, mambo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yanakuja. Hiyo ni kauli ambayo aliiandika Mo Dewji kwamba usajili wa mwaka huu utaweza kuleta mabadiliko na kurudisha heshima ambayo wameipoteza kwa misimu miwili ambayo imepita, huku wanayanga wakiwa wanaenjoy kujipakulia minyama tu na makombe yote mawili, ngao ya jamii, FA pamoja na ligi kuu NBC. Sasa hii kauli ya bosi kama huyu Mo Dewji anazungumza hivi, manake kwamba ameamua kurudisha heshima ya Simba. Simba wamekuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli, huku wana Yanga wakiwa na furahi na kutabasamu, pembeni wakiwa na makombe matatu ambayo wamebeba misimu miwili mfululizo. Wanasimba wameingia kwenye wakati mgumu pale ambapo wanayanga wakipita na basi na makombe matatu mbele ya ofisi zao pale Msimbazi, wakiwa wanashangilia huku wakiwazomea kwa aina ya kupiga kelele na kushangilia na kunyanyua kwapa juu wakiwa na makombe matatu. Nimekuambia kwamba makombe hayo ni ngao ya jamii pamoja na FA ligi kuu Tanzania bara. Sasa wanasimba hiki kitu kimewauma kweli kweli, lakini huku wana Yanga wakiwa na medali ya shirikisho Afrika ambazo zilipatiwa kule Algeria ambako walienda kucheza fainali na USM Alger ambao waliibuka kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika, lakini Yanga wakiambulia kupewa medali za ushindi wa pili. Sasa hizo medali zikawa zina maneno kweli kweli, wanasimba wakiwa wanajipoza na kuwasema wana Yanga kwamba wameenda kupata medali tu, wenzao wamechukua kombe, huku wakijifariji, lakini Yanga wakiwa wanasema kwamba moja ya fanikio lao ambalo wameweza kufanikiwa ni kupata hiyo medali japo kuwa wamekosa kombe, lakini inaonyesha kuwa waliwahi kucheza fainali ambayo fainali hiyo wenyewe walisema kwamba ni kanuni tu ambayo imewaangusha, lakini walipaswa kwa aina yoyote ile waweze kubeba ubingwa huo, kwamba walistahili kuwa mabingwa. Sasa hiki ni kitu ambacho wanayanga wanasema kwamba wanataka kushikilia pale pale ambapo waliishia, lakini huku mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wakisema kwamba wanajipanga, wanataka kuja kwa moto mwingine, wanataka wawe wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa ama shirikisho hapa nchini Tanzania. Lakini huku wanayanga wakisema kwamba alianza ameanza, kwamba wao wamecheza fainali, mwakani wanataka kucheza tena fainali na kuleta kombe la klabu bingwa ama shirikisho lolote ambalo watalipata kwao ni bora, lakini wanataka kuwa wao wa kwanza kuleta kombe hapa Tanzania. Vita ni vita kweli kweli, lakini kwa wanasimba ikawa hofu kuleta wachezaji ambao wataweza kucheza ama kuvuka ile hatua ambayo wamekuwa wakishia kila siku ya robo robo, ambayo imekuwa ikisemwa kweli kweli na mashabiki wa Yanga kwamba nyie ni wazee wa robo robo tu, lakini wao Yanga ni wazee wa fainali. Hii kauli wanasimba wamesema kwamba wanajipanga kuja kuivunja na kuiondoa kabisa, wasionekane kwamba wao ni wazee wa robo robo tu, wanataka waonyeshe kwamba wao ni klabu kubwa Afrika, ndiyo maana wameweza kuchaguliwa kucheza Super League ambayo kutakuwa na majanti kweli kweli Afrika, akiwemo Simba ambaye anatoka Tanzania, timu pekee ambayo imeweza kupata nafasi kushiriki michuano mikubwa ya Super League. Wanasimba wamejipanga kweli kweli kuonyesha ukubwa wao Super League, lakini pia wanajipanga kweli kweli kwenye klabu bingwa waweze kuonyesha ukali wao na ukubwa wao na kuonyesha kwamba wao ndio bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Lakini huku Yanga nao wakisema kwamba na wao wanaishia pale pale, wanaendeleza pale pale ambapo waliishia, kwamba wanajipanga Kuleta kombe, lakini huku wanasimba wanapozwa na kauli ya rais wa heshima Mo Dewji kwamba usajili utakuwa ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa, wataweza kushusha vifaa ambavyo vitakuwa vya moto kweli kweli. Kwa hiyo hii kauli imeweza kuwaondoa hofu wale wote mashabiki ambao walikuwa wakiwaza kwamba itakuwaje usajili wa Simba. Bosi anasema kwamba anapata hasara, je, ataweza kusajili? Lakini bosi amekuja na kusema kwamba ondoeni wasiwasi, usajili utakuja kuwa wa moto sana, na ndo maana kulikuwa na taarifa ile ya kwamba namba 6 wa Yanga ameibwa airport, kwa maana kwamba wanaonyesha kwamba wako serious kweli kweli kwenye usajili, kwamba mchezaji yoyote ambaye atakuja mikononi mwao ama usoni kwao wanapita naye kama kipanga kweli kweli. Hii ni story ambayo ilizungumzwa siku ya jana, huku nikukumbushe tu kwamba wanasimba wamejipanga mapema tu, ndio maana wakaweza kumleta yule skauti ambaye atakuwa akifanya mambo ya kwamba huyu ndio mzuri, huyu anacheza hivi, ama timu inahitaji mchezaji wa aina hii, kuna huyu ambaye anapatikana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanasimba walijipanga vizuri. Kwa hiyo tusubiri usajili wao tuone kile ambacho kinazungumzwa, maana kuna kauli ya msemaji wao Ahmed Ally alisema kwamba kuna mchezaji huyo akitua tu bana umeme unakatika. Hiyo ndio kauli ambayo watu iliwachosha kweli kweli, wakasema kwamba nani huyo ambaye anatua? Tunaambiwa kwamba huyo mchezaji akitua tu umeme unakatika. Hiyo ndio kauli ambayo aliweza kutumia afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally kwamba usajili wao sio wa kinyonge, na huku akiwa anakandamiza na kauli ya kwamba mchezaji ambaye atakuja Simba ama wachezaji ambao watakuja Simba ni wale ambao waliwahi kucheza nusu fainali ya klabu bingwa ama shirikisho. Hiyo ndio kauli ambayo alizungumza afisa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kwamba usajili wao sio wa kitoto, usajili wao unaenda kuleta utofauti wa miaka yote ambayo shiriki mashindano ya klabu bingwa wakiwa wanaishia robo robo tu, lakini mwaka huu wanataka wafike fainali na kubeba kombe lenyewe kuja nalo hapa Tanzania, wawe ndo klabu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho hapa Tanzania. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo siku ya leo nimeamua kukuletea. Jambo lako ni moja tu la kufanya ni kuniachia comment kwenye comment section, kuniambia kwamba hiki ama hii kauli ya Mo Dewji kwamba wanasimba waondoe hofu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watashusha vifaa vya moto, wewe unaichukuliaje? Lakini pia endelea kusubscribe, lakini pia kutufuata Instagram, Twitter kule pamoja na YouTube.